Kuogopa. Nĩkĩ ũretigĩra? Mũingate.
Toka nje.
Arathiĩ, mũingate. Fukuza yeye, fungua gate. Fungua.
Enda.
Fungua gate. Unataka kuogopa nini? Toa yeye nje. Asitamange. Mutoe.
Toka nje.
Mtoe.
Toka nje.
Toa kabisa. Ni kwangu. Toka hata wewe. Hata nyinyi mnafanya nini hapa? Toka.
Sawa, sawa, sawa.
Toka kwenda kabisa.
Sawa.
You are lying. Toka huko.
Sasa mbona anafanya hivi? Tuelewane. Iishe tu please. Please tutaongea sasa vizuri tu.
Mtaongea na
Mwambie tutaongea tu.
Tunaongea
Mwambie tutaongea.
Mtarudi kunichezea mimi.
Ni kazi. Hakuna. Irudishe tu kwa mfuko tukatuongee chini.
tutakuchezea tena.
Tafadhali. Asante. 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 Kuja tu tuongee. Kuja tu tuongee please. Kuja tu tuongee. Mzee, mbona uko na uchungu hivyo na mbona unatoa kitu kama hiyo hapa shwari?
Niko na uchungu kwa sababu si,
Kwa akienda akijikidnap, umeniita, nimeenda nimekunani.
unajua ni nani? Unajua ni nani unachezea wewe?
Nimeenda nimekusaidia baka.
Lakini
Nilikufanyia nini?
Hata kama umenisaidia, kwa nini unaniongeleza hivyo?
acha tujaribu kuongea. Acha nijaribu kumuongelesha.
Eh?
Najua uko na hasira.
Sasa utanilisia watoto?
Unajua mimi ni nani? Unajua ni nani unaongea naye?
Umefanya bibi ametoroka. Bibi ndio alitoroka.
Basi lazima ukuje na njia ya heshima.
Eh?
Mi ukuje na njia ya heshima hata kama kuko na mambo kama hayo.
Sasa
Huwezi kuniongeleza hivyo.
Mzee kaa
wewe unaenda umejieka.
Unaniongeleza hivyo ukiwa nani?
Wacha akae hapa. Bro, please kaa hapa.
Ha?
Kaa hapa ili tuweze kuongea vizuri. Please.
Hawezi kuniongeleza hivyo.
Wewe umejieka kwa maneno sijui zingine hizo za Shakahola. Mimi nikirudi nikifanya kazi yangu ndio unafanya hiyo, unafanya unanivuta.
Mambo ya Kahora umetoa wapi sasa?
Hizo zingine hizo za rika yako.
Unaona wewe uko na mambo yako uko naye. Na wewe hujui unadiru na nani wewe?
Mimi nimepoteza kazi unaanza kuniambia sijui na deal na nani mzee?
Unajua hivyo? Ah, unacheza na mimi.
Eh? Wewe acha kunishika na wewe.
Unacheza na mimi wewe. Wewe unajua mimi ni nani?
Elewaneni, elewaneni.
Yeah?
Hakuna haja ya vita. Governor, hakuna haja ya vita.
Huyu mtu anachezea nani sasa huyu?
Mkubwa, tafadhali.
Hata kama kuko na shida anatakiwa aongee na heshima.
Okay. Governor, wacha mimi nikuelezee vile iko.
Iko namna gani?
Ndugu yangu hapa amefutwa kazi. Na inasemekana wewe ndio umeenda huko ukaandikisha afutwe kazi. Ukasema amefanya kazi mbaya, sijui amekuwa akifanya vitu mbaya according to yeye.
Gavana, nilikutafutia mpaka mtoto wako za zile alikuwa amekidnapiwa kwenda kumpata amejikidnap.
Mtu akiwa anafanya kazi mbaya anashukuliwa hatua. Kwa sababu anatakiwa afanye ile mambo anatakiwa kufanya na afuate sheria. Hawezi fanya mambo yake, awe anafanya vile anataka.
Kwa hivyo ni ukweli umechangia afutwe.
Ni vizuri ajue ya kwamba mimi sio mtu wa kucheza.
Yaani hivi ndio unaongea gavana?
Mzee, please, achana tu na yeye.
Eh?
Achana tu naye. Sitaki kuya vita.
Eh? Ni nani unachezea wewe? Wewe hujui mimi?
Mzee, hakuna haja.
Eh?
Mimi sitaki vita. Sitaki vurugu.
Huyu mtu hajui mimi huyu.
Lakini mbona mzee, mbona uruhusu afutwe kazi? Ako na bibi, ako na watoto, anahitaji chakula.
Hata akiwa anahitaji chakula akuje na heshima.
Mimi nilikosea wapi ndio unasema heshima?
Si akuje kunipigia kelele, ananishika shika mimi.
Ile mara ya mwisho nikikutafuta huko ukisema tupatane.
Yeye ni nani anashika mimi? Kunishika shika hivi. Hii ni kunidharau. Nikiwa gavana hata kunishika shika hivyo. Hata kama kuko namna gani, hata kunishika hivyo. Anatakiwa kuja na heshima. Ati unakuja unanishika hivi. Wewe ni nani kwangu?
Mimi kitu nataka ni kazi yangu naweza pata.
Na ukikosa kufuata utafanya nini?
Hiyo gavana tunaweza kosana vibaya sana. Wewe unijui, wewe unasema tu mimi sikujui, mimi sikujui, eh?
Maana mimi ndio nasema na naweza sema hakuna, utafanya nini? Kuja na heshima.
Please.
Unaona kitu anaongea?
Try to cool down. Najua.
Unaona vitu anaongea?
Najua inakuuma, inakuwasha. But mzee, wacha nikuulize swali hata wewe. Ni kwa nini unafanya akue hivyo? Mbona ni kwa nini unaifanya na uchungu? Alikufanyia nini?
Unajua yeye hakuji na heshima.
Na kwanza alifanya mambo ingine iharibike.
Wapi?
Nakuta kuna mambo ingine haiendi vizuri. Na kwanza ninasikia kuna mambo anaongea, sema ati sijui nilikuwa wa Shakahola, sijui nilifanya nini. Mimi ni mtu wa kwenda nikisema huko nje. Na vile nilikuwa na mheshimu.
Mzee, mimi sijakuwa na shida na wewe. Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu.
Ameharibu mambo yangu, ameongea kinyume.
Kijana wa huyu alipotea kitondo, nikafuatia hizo maneno ya kufuatilia kutafuta master, ndio kumbe wewe ndio master of masters.
Nani?
Sikuwa najua.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Sasa ningekuwa mimi ilikuwa kazi yangu.
Na bado unakuja kuniletea shida, ati uko na nini, ati niliharibu kazi yako.
Sasa
Mimi sio mtu wa kuchezea hivyo. Unatakiwa kuja na heshima.
mzee, Mungu yuko juu. Mimi sijui ni Mungu mgani unaabudu wa kwenda kupeleka watu River Yala. Mimi Mungu wangu yuko juu. Na Mungu wangu atanichunga.
Sikia vile unaongea.
Mungu wangu atanichunga. Unanienda unaniharibia kazi, unafanya juu mimi nilikuwa nafuatilia, unaniharibia kazi ipotee kabisa hata bila uchunguzi. Wananisuspend, wanasema wana investigate, hata allow niende nijidefend, ndio wewe napata termination.
Huyu mtu ananiongeleza namna gani?
Najaribu kujitetea mzee. Pia yeye inamuuma ndani. Najaribu.
Na muuma ndani, hata wewe unamtetea.
Utanilishia watoto? Utanilishia watoto ndio nakuuliza. Niko na watoto watatu, mmoja yuko secondary hapa Pangani Girls, wengine wawili wako primary. Utanilishia?
Ndio ukuje na hekima, kuje na heshima kwa mtu kama mimi. Kiwa governor unakuja na heshima, sio kuja na hasira unataka kunipiga.
Heshima na umefanya nimepoteza kazi.
We jaribu uone. Jaribu kunishika tena.
Wewe utafanya nini mzee? Mzee utafanya nini? Eh?
Please, please. Tafadhali.
Nini na wewe pia na wewe?
Tulia, tulia.
Wacha kuning'ang'ania hapa mzee, mimi nataka kazi yangu irudi.
Huyu mtu na unaona hii ni nini?
Mimi nataka
Mzee, mzee, please, please, mzee.
Yeah? Piga magoti hapa.
Mzee.
Ama nikumalize. Chagua mambo mawili.
Tulia tu please. Tulia tu please.
Unataka kufa?
Mzee, mzee, please. Nakuomba.
Hata wewe kuja hapa.
Sawa, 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 sawa.
Mnacheza na nani?
Sawa, mzee.
Unaona hii ni nini? Unaona ni nini hii?
Mzee, sasa utampiga risasi?
Eh? Mimi naweza piga mtu risasi.
Tafadhali, nakuomba.
Mimi sitaki upuzi hapa. Nani amewaambia hata hawa?
mzee,
Kwa
Please, please, please mzee.
namaliza mtu.
Oh, sawa. Sawa.
mimi mzee, mimi kitu nilikuwa natamani ni kazi yangu tu.
Mnacheza na nani? Mimi sio mtu wa kuchezewa. Mimi naweza maliza mtu na kuondoa.
Mimi sitakuwa na shida na wewe.
Sawa. Sawa mzee.
Wewe piga magoti. Piga magoti. Nakaa muda gani wewe?
Mzee, kitu nilikuwa naomba mimi
Na unanipigia kelele hapa kama mimi ni mtoto wako.
kitu nilikuwa naomba ni kazi yangu irudi.
Piga magoti.
Kitu nilikuwa naomba.
Sitaki mtu anaongea.
Yeye ametaka tu kazi irudi.
Nyamaza. Hata kuna mwingine hapa mimi nashika. Kuja.
Mzee, please.
Ninawamaliza saa hii.
Hakuna haja, please.
Piga magoti.
Please.
Ninawamaliza saa hii.
Ona mzee. Ona.
Eh?
Aya, wacha basi.
Mtacheza na mimi tena.
Irudishe tuongee.
Mnajua?
Ah, wacha tuongee.
Eh? Hapana, hii lazima mtu akule chuma.
Mzee, please. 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 Mzee.
Kwanza wewe unakaa namna gani? Na wewe unaniongeleza.
Mzee, mzee, please.
Lazima mtu akule chuma.
Hakuna haja.
Eh?
Hakuna haja mzee. Hakuna haja. Wewe ni mzee mzima, wewe ni uko na heshima zako.
Eh? Mimi mnatakiwa kunipatia heshima.
Wewe ni governor. Wewe ni governor.
Mimi sio mtu wa kuchezewa.
Ndiyo kabisa mzee.
Wengi wamecheza na mimi saa hii wako kwa shimo. Eh?
Na wewe kwa nini?
Kwa sababu ya kunichezea.
Sawa mzee, pole basi. Pole.
Na kuna mtu mwingine naona hapa.
Wameenda mzee, wameenda, wameenda.
Eh?
Hakuna mwingine.
Ninawamaliza.
Mzee, please. Imeisha, imeisha please. Nimekubali, tumekubali.
Ama nifiatue.
Hapana, naomba msamaha mzee.
Muongeleshe bro, muongeleshe, muongeleshe. Wewe ndio
Utarudi kuniongeza hivyo?
Naomba msamaha. Naomba msamaha.
Omba msamaha na usirudi kunichezea mimi.
yeah.
Naomba msamaha.
Unaniongeleza kama mtoto mdogo.
Mzee, tu mimi kitu nataka ni uchungu niko nayo kupoteza kazi.
Ni job tu. Ni job tu alikuwa anauliza.
Kama ni jobu alikuwa nauliza, si akuje kwa heshima. Ajue mimi sio mtu wa mchezo. Eh? Sasa wewe unaniangalia namna gani?
Mimi sina ubaya mzee.
Eh? Na wewe unaona macho nyekundu. Eh? Unaniangalia na hasira.
Hapana, hapana.
Kalia chini.
Hapana mzee. Ni kazi tu ndio naomba.
Na huyu naye anafanya nini hapa?
Hakuna mzee, hakuna mtu hapo, hakuna mtu.
Eh?
Hakuna mtu hapo kabisa.
Kuna mtu mwingine hapa?
Hakuna. Enda wapi? Mzee, please, tuelewane tu.
Eh?
Tuelewane tu. Iishe tu please. Please tutaongea sasa vizuri tu.
Mtaongea na
Mwambie tutaongea tu.
Tunaongea
Mwambie tutaongea.
Hmm? Mtarudi kunichezea mimi?
Ni kazi. Hakuna. Irudishe tu kwa mfuko tukatuongee chini.
hatutakuchezea tena.
Tafadhali. Asante mzee. Asante. Asante. Kuja tu tuongee. Kuja tu tuongee please. Kuja tu tuongee. Mzee, mbona uko na uchungu hivyo na mbona unatoa kitu kama hiyo hapa shwari?
Niko na uchungu kwa sababu naona watu wananichezea.
Hebu mwambie tatizo.
Watu wanacheza na mimi, hata hawanipatie heshima. Eh?
Pole kama nimekosea mzee.
Wananichezea mimi, wanaona mimi ni mtu hivi hivi.
Mzee, pole kama nimekosea, lakini pia najua mimi ni mtu niko na familia. Na familia ilikuwa inanitegemea, na si familia yangu peke yangu, hata mama yangu huko nyumbani ananitegemea.
Kabisa mzee.
Ndio ni vizuri, lakini ile njia mmekuja naye sio mzuri. Ungekuja na njia ya heshima, tuongee kama wanaume vivyo tumeongea, mambo ingekuwa mzuri. Mbona mnanirukia hivyo?
Pole, samahani.
Samehe.
Hakuna kitu singeweza kufanya, ninaweza fanya kitu chochote, naweza fanyia, lakini vile mmenifanyia, mmekuja kwa kukosa heshima, ndio hapa nimeona muna mpango mibaya.
Tusamehe mzee.
Samehe.
Kiona nikitoa kitu kama hiyo, naona kuna mpango mbaya. Nimeona mnataka kunimaliza, na mimi lazima nijikinge. Yeah?
Pole mzee.
Lazima nijikinge nikiona watu wanataka kunimaliza.
Pole mzee.
Eh?
Pole mzee.
Sasa hiyo mambo sitaki kuyasikia.
Kweli.
Na wakati mwingine mkija kwangu mnakuja na heshima. Mnaniuliza sasa mzee tufanye namna gani? Lakini si kuja kama mnataka kunirukia. Mimi naona watu wengi sana baadaye aongee kwa heshima na kuja wakiwa na mpango mbaya. Mpaka nikaona kama ni wakora wanataka kunimaliza. Yeah? Ndio nikawa na hasira nikatoa ile kitu. Kama ni wewe ungefanya nini?
Ungefanya tu hivyo mzee, pole.
Si ungefanya hivyo? Kwa sababu hujui hawa ni wakina nani, wana mpango gani?
Lakini sasa mzee, mimi huyo swali yake anauliza ni mbona uchangie afutwe kazi?
Mimi nilichangia kwa sababu ya kufanya kazi mzuri. Lakini kama saa hii kwa sababu amerudi chini, mimi nitajua namna gani nitafanya.
Mimi naomba tu kama naweza rudishwa kazi itakuwa
Sawa sawa.
Mimi naweza kumtengenezea mambo.
sawa.
Sawa mzee. Tunakusikia.
Singependa apate shida na singependa aishi maisha ya kuhangaika. Hata mimi ni mtu.
Kweli mzee.
Ya.
Kweli mzee.
Ndio.
Nasikia kabisa.
Kwa hivyo ni vizuri tuheshimiane.
Acha nikusalimie, asante sana kwa advice. Nimesikia tunamsalimia tu. Sawa mzee. Naweza ondoka tu tafadhali. Nachukua nini, sichukue gani yako. Sawa. Asante. Asante.
Sasa nasema atanirudishia kazi ama atanirudishia. Mimi issue yangu ni kazi.
Lakini kwani anakuanga na nini na gani?
Si ni licensed gun holder. Watu wanaishi kwa mansionette Runda wanaweza kosa gun. Si hujaienda kwake Runda?
Nimeenda but
Si kwake peke yake, iko na magorofa kadhaa.
Hebu nang'ang'ana juu chini tu. Nitapambana mahali nitaweza.
Na huwezi ongea hata na Mama Derrick aenda muongeleshe ama mtu wowote mwenye anaweza muongelesha?
Hawaelewani. Maybe niongee na huyu msichana wake ndo ako karibu kidogo, anaweza sikizana.
Msichana wake mgani?
Huyu mwenye ametoka US. Mwenye ametoka jana US. Sijui.
Kuna mwenye amekuja?
Anaitwa Joy.
Oh, Joy, huyu second born.
Sijui.
Oh.
Guys, I don't have anything else to say for now. You've seen whatever has just happened here, and you can see our DCI here has lost his job, but we believe that God is going to do a thing and everything will go out. Be blessed wherever you are. Kama ni usiku lala salama tu, na kama ni mchana basi pia ushinde salama.